Moja kati ya kitu ambacho kama ni mfuatiliaji mzuri kwenye YouTube channel ya Young Africans, tulimuona Ali Shaban Kamwe akifanya interview na Alwatani Abdulaziz, na katikati ya interview akamwambia Alwatani Abdulaziz kwamba geuka, angalia nyuma yako. Anambia umeona huo mvinje, huo mvinje ni hatari, tutautambulisha sijui lini nini, sijui nini nini. So ukawa ni kama anajaribu kupamba kwamba bado Young Africans hawajamaliza sajili na kuna baadhi ya wachezaji ambao watawatambulisha na watatambulisha mara baada, nadhani katikati ya wiki inayokuja, wakati michuano ya CHAN inaelekea ukingoni, lakini sehemu ya kuhamasisha mwisho mwisho kuelekea kwenye vilele vya siku zao. Sasa moja kati ya kitu ambacho ameweka wazi ni kwamba Young Africans wataongeza mchezaji, na tayari mchezaji huyo amefika kwenye karabrasha la Kanyasi Digital, na hili ni eneo ambalo tumejidhatiti kutafuta taarifa kinagaubaga. Ni kwamba mchezaji huyu ameongezewa kandarasi la miaka miwili, I mean, amejiunga na kikosi cha Young Africans kumradhi, kwa mkopo akitokea ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Frank Assinki, huyu ni beki wa kati aliyekuwa akipiga ndani ya kikosi cha Singida, one of the best center back ambaye anaweza kufanya kazi nzuri, anaweza kucheza kama namba 4, anaweza kucheza kama namba 5, lakini pia anaweza kucheza kama beki wa kulia. Ni moja kati ya mabeki ambao mimi binafsi nina usudu ubora wao. Na usisahau kwamba eneo la katikati kwa kikosi cha center backs Young Africans wana mabeki wawili ambao wametumika kwa kiasi kikubwa mpaka sasa, wapo kwenye michuano ya CHAN ambayo bado inaendelea. So possibility ya wao kuchoka na kuwa na fatiki zaidi ni kubwa sana. That's why Young Africans wamemuongeza Frank Assinki akatengeneze pacha yeye pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kinachosubiriwa hivi sasa ni utambulisho tu. Tayari huyu ni mchezaji wa kikosi cha Young Africans, ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ninavyozungumza nawe. Na hata ukitazama kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ni mmoja kati ya wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Singida. Nilikuwa najaribu hapa nikupe data zake kwa kile ambacho alikifanya katika msimu uliopita akiwa na kikosi cha Singida. Kwanza ni mdogo, miaka 23, amezaliwa mwaka 2002. Amecheza michezo 10, dakika 944 akipata yellow card 3, lakini pia aliscore bao moja. Frank ni one of the best. Kusema la kweli, hapa Young Africans wamepata mtu kabisa. Kama ataenda kuclick na kutoa kile wanachokihitaji wana Young Africans, hawa watakuwa wamepata mtu na nusu kilo. Wao wanasemaje katika hili? Let me know katika comment and bye bye.